Fika sikuwa na fare, lakini tukaenda tu polepole tukafika. La ajabu, katika huo mwendo mrefu Mungu alinisaidia. Kurudi kulala usiku, kuna mkono wangu mmoja huu si huwa siulali. Mimi ulalia tu upande mmoja. Juu nikilala huku naamuka kumekufa kanzi, hata siwezi fanya hivi. Lakini hiyo Sunday wakati tulitoka Msembe kwa madhabahu huko, kufika jioni nikapika sapa tukakula, nikaenda kulala. Nilistuka usiku nimelala na huu upande. Na nimelala karibu muda mrefu, nikalala mpaka asubuhi. Wakati niamuka nikasema, yani hiyo mwendo Mungu amenilipa kwa sababu ameniponya. Huwa nalala sasa hii nalalia upande. Bwana apewe sifa. Namrudishia Mwenyezi Mungu shukurani pia. Last Wednesday tulikuwa hapa, mtumishi wa Mungu akisema uponyaji umeshuka. Nashukuru Mungu, hiyo Wednesday wakati nilienda nyumbani nikalala usiku, nikaona kwa ndoto tumeitwa shuleni secondary Simbi, na wakasema wanaita wazazi wa form 4 peke yake. Sasa nikajikuta niko kwa uwanja wa Simbi Secondary, na wakati tulifika hapo principal kwanza akanikombanisha, "We mama Brolin, we hujavaa bra." Nikamwambia, "Mimi sivangi bra nikishinda nyumbani, navaanga bra nikienda safari." Kidogo kama bado tunapingana na principal na nini class teacher wa kijana wangu akaniita, "Kimbia haraka mama Brolin, unachelewa, tunapima wazazi hapa magonjwa." Sasa wakati nilifika kwa darasa nikapata madaktari wamekaa wanapima watu. Sasa wakati mimi niliingia walichukua shindano mbili, wakaingiza kwa mdomo wangu huku, wakaingiza huku na akatoa kit akapima mate yangu. Katika ile hali alinipima mate kwa hiyo usingizi. Akaniambia wewe enda, hakuna magonjwa tena. Sasa wakati niliamka asubuhi huwa nakuwa na shida kwa koo yangu, hii koo yangu niko na shida. Saa zingine nikimeza kitu huwa nikimeza ni kama kitu imekwama ndani. Yaani nameza kama namezea kwa kitu. Na hiyo kitu ilinianza Disemba. Hiyo ugonjwa nimetembeanga naye. Hata kuna siku mchungaji ameongelea kuhusu hiyo ugonjwa. Sasa ni kitu inakuanga tu lakini huwa naomba kwanza. Sasa nashukuru Mwenyezi Mungu, Wednesday wakati nilitoka hapa nilikutana na daktari na nikapona saa hiyo hiyo.
Shangilia Jehova.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Namrudishia Mwenyezi Mungu shukurani jinsi alivyonionyesha huu mlango. Tangia niingie mlango nilikuwa na magonjwa kwa mwili yangu, sijui ilikuwa magonjwa aina, sijui ilikuwa 100 na ama 200 na. Lakini kwa kuingia kwangu kila wakati napokuja huwa sitoki bure. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Hata wewe mwenye umeingia siku ya leo, wewe ni mgeni ama unakujanga hapa na magonjwa, amini siku moja itaenda, kwa sababu Bwana ni mwaminifu kwa kila wakati na kwa kila jambo hutenda kwa kufurahia kwake. Bwana apewe sifa. Ni kujipa tu moyo na tumaini na kuwa na bidii, kwa sababu hata ufalme wa Mwenyezi Mungu ni kwa wale wenye wako na bidii. Ni hayo tu, mbarikiwe.